Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Siku hii ya leo nataka nikuletee stori fupi ambayo inamhusisha msanii HARMONIZE. Wengi wamekuwa wakitamani kumfahamu HARMONIZE kwa ufupi kutokana na kwamba wengi wamekuwa hawana taarifa sahihi za msanii HARMONIZE. Wengi wanamfahamu HARMONIZE kwa jina la muziki, lakini kwa majina yake kamili anaitwa Rajab Abdul Kahali. Yani majina yake kamili kabisa ambayo katika cheti cha kuzaliwa anafahamika kwa jina la Rajab Abdul Kahali, na anafanya mziki wa Bongo Flava, na pia yeye ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanamuziki wa mziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Na alizaliwa mkoani Mtwara, lakini makazi yake kwa sasa ambako anafanyia kazi ni mkoani Dar es Salaam, ambapo ndiko shughuli zake za kimuziki zipo huko. Lakini pia wengi walikuwa wakitamani kufahamu siku sahihi ambayo aliweza kuzaliwa msanii HARMONIZE, au kwa majina mengine ya kwenye kitambulisho cha kuzaliwa Rajab Abdul Kahali. Aliweza kuzaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 3 anakwenda kufikisha miaka 28. Tunaona kabisa HARMONIZE ni msanii mdogo ambaye tayari ameshafanya mafanikio makubwa kutokana na kwamba ana miaka midogo, lakini maajabu ameshayafanya kwenye muziki ni makubwa. Lakini tunafahamu ni mmiliki wa record label ya Konde Gang, na muziki wake kihistoria aliweza kuanza mwaka 2011 mpaka pale mwaka 2015 alipoweza kukutana na msanii Diamond Platnumz na akaamua kumsaidia katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava na kuamua kumsaini katika record label ya Wasafi, na ndio alikuwa msanii wa kwanza kuweza kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi, na akatoa kibao chake cha kwanza ambacho kilikuwa kinafahamika kwa jina la Aiyola, na ndipo aliweza kufanya vizuri na kuweza kunyakua tuzo tatu kupitia kibao chake cha Aiyola. Lakini baadaye mambo yalikwenda ndivyo sivyo, na akaamua kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi mwaka 2019 na kuanzisha record label yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Hiyo ndio historia fupi ambayo nataka nikuelezee kuhusiana na historia ya yeye kuzaliwa mpaka kuweza kuachana na record label ya Konde Gang, kuachana na record label ya Wasafi na kuamua kuanzisha record label yake ya Konde Gang. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section. Je, ungependa kufahamu historia ya msanii gani mwingine ambaye anafanya vizuri katika mziki huu wa kizazi kipya cha Bongo Flava?